Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakazi wa Kirinyaga leo wamefanya maandamano ya amani hadi kituo cha polisi cha Kerugoya wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika eneo hilo. Wakazi hawa wakiamua kuelekea kwa polisi kuwasilisha malalamishi kwa kile wanadai ni kuendelea kupuuzwa kwa kilio chao. Ode Francis na taarifa kamili.
Wakaazi wa Kirinyaga wakiongozwa na mbunge wao wakifululiza hadi kituo cha polisi cha Kerugoya. Kisa na maana ikiwa ukosefu wa usalama eneo hili. Japo lango kuu la kuingia kituoni lilikuwa limefungwa, wachache akiwemo mbunge walipewa nafasi ya kuwasilisha malalamishi yao.
Ndio nilikuwa nimepata na wakora kwa shop yangu hapa Kerugoya. Wanne walishikwa, one escaped, na nilienda kwa gari yao ilichomwa, nikaandikisha kwa, nikapewa OB police station.
Wanadai kuwa mshukiwa anajulikana ila yuko huru.
We are going to look for Maathai. When we get Maathai, tutamwachia Makutano. When we get Maathai, tutamwachia PI ama tumwachie Karatina, sababu mumeshindwa kumshika with all the OBs that have been recorded.
Mimi hata nasikia leo hiyo jina naitwa, sijui mnaita nani, ati Masai, sijui ni Masai ama Maathai, lakini tumesema wakati malilio ilifika Masai yako ndani.
Mkuu wa polisi akitoa amri ya kutotoka nje baada ya saa 4 usiku eneo hili ili kuhakikisha usalama umerejea kawaida.
Kuanzia saa 12 mpaka saa 5. Wewe ukipatikana kuanzia saa 5 ukitembea, tuko na wewe. Kuanzia saa 5 kwenda huko ni mwizi na polisi. Hebu sikiza, wacha tuelewane. Utatuambia unatembea ukitafuta nini?
Ode Francis, Runinga ya Citizen.